Malkuba rafiki yangu ni hatari sana. Hivyo leo ulisema pale unamjua vizuri kweli wewe?
Namjua yule ni shemeji yangu, bosi wangu kwa Kunte. Na pale ulipokuwa unatuona tulikuwa tunajadili mpango wa kazi. Shaufyetele, ulikuwa unataka useme nini?
Malkuba, yule dada ni jini. Na isitoshe nimekuwa kwamba alikupa pesa. Tambua wazi Malkuba, unahatarisha maisha yako. Nakwambia usipende kuweka karibu na yule hata kupoteza.
Ah. Huo ufukunyuku wako utakuja kufa kifo kibaya.
Mimi
Ndio. Huyo dada wewe mseme mwenyewe. Huyo. Huyo. Shemeji. Huyu anataka atugombanishe. Anapenda sana kusema sema. Anapenda kuchonganisha watu sana. Malizana naye. Mimi sipo.
Mdomo wako utakuwa wa kula na kunywa, kwa sababu umezidi kuropoka sana.
Yaani kama utani vile, penzi letu limeteketea.
Sasa nimeweza kuyafarakanisha mapenzi ya Kunte na Bishora. Huu ni wakati wangu sasa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Kunte ili anipende zaidi. Unaonaje dada?
Aisha binti Sultani, mimi naona sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Kunte ni kijana mwenye misimamo sana. Mimi ninavyoona bado una kazi kubwa sana ya kufanya mpaka umpate Kunte.
Kweli Kunte ni mvulana ambaye ana msimamo, ila huko mbali Ndio maana hujauona udhaifu wa Kunte. Hebu sogea karibu ujue udhaifu wake. Kwa sasa Kunte hana kazi, hana mpenzi, hana rafiki wa karibu, hana pesa ya matumizi, hata pesa ya kodi hana pia. Nitatumia udhaifu wa Kunte kumtatulia matatizo yake ili awe karibu yangu.
Sawa, fanya hivyo basi tuone, ili ukamilishe malengo yako.
Wewe unazingua ujue. Mimi nakaa hapa najituliza hapa, nielekee wapi nikaongele kimimininiko. Wewe walio kuongea kilicho kufanya ufike hapa. Toka lini wewe ukaanza kuongea kabu? Bwana ondoka. Ondoka, ondoka bwana. Nimekwambia ondoka.
Bishola, usiku huu. Alafu wewe si ndio yule jamaa yako? Aya, umekuja kufuata nini hapa?
Ndege hawezi kukimbia kiota chake kwa mvua za lashalasha. Nimekusamehe na nimejua kila kitu kuhusu yule mwanamke nilokukuta naye chumbani. Na kuhusu mimi usiku ule hakuna chochote kilichoendelea kati yangu mimi na yule bwana wa mchongo. Lengo ilikuwa ni kukuumiza moyo na si vingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa tumerudiana na umeshajua kwamba sikukuchiti, eh?
Ndio, nimejua kila kitu mpenzi wangu. Najua hujanichiti.
Unataka kuniambia tumerudiana na tupo kama zamani na kila kitu kime... Bishola wangu, namshukuru Mungu umerudi.